Somo letu linaitwa Nguvu ya Upapa Duniani na Mipango Yake ya Kutawala Dunia. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni, naomba mkono wako uwe nami na uwe pamoja na msikilizaji hapa katika kusanyiko na msikilizaji huko online. Mkono wako ukawe pamoja nasi, ukanipe sauti kama spika yako. Najua tunaweza kuwa na ufahamu na michakato mingi ya kuchakata, lakini kama si kusudi lako haitasaidia chochote. Naomba Bwana, hata yale niliyochakata yawekwe chini, Roho wako yanyanyue yale ambayo Bwana yanapaswa kusikika katika siku ya leo. Katie neno lako kichwani mwangu, maana ndio nimesukumwa kuleta somo hili kwa Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tusaidie tupate maarifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nanili, naomba Jonas na njoo msogeze hii tu mpaka kule, maana huko online ina yao ili siwakwaze. Sogeza tu kule, itakuwa inaonekana tu vizuri. Hapo isijifiche sana. Tuko Jebati, naomba rekebisha hiyo. Imetrip eh? Somo: Nguvu ya Upapa Duniani na Mipango Yake ya Kutawala nini?
Dunia.
Nataka niweze kuweka mdokezo kidogo, maana tumeambiwa kwamba tusome maneno ya unabii. Nisome kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza na mpaka mstari wa tatu. Nisome maandiko.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu Mambo ambayo hayana budi kwako nini?
Upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyemshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo,
Ndio. Na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani
yaani mambo yote aliyoyaona.
mambo yote aliyoyaona.
Heri asomaye
Heri asomaye
na wao wayasikie maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kwa maana wakati u karibu.
maana wakati huu nini?
Karibu.
Huu karibu. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba heri, neno heri ni Kimvita, Kiunguja, manake amebarikiwa yule ambaye anasikia, yule ambaye anasoma maneno ya unabii huu. Kuna watu wanaweza kusema haoni, lakini akasikia. Na hapa kuna mlemavu mmoja waga anaongea naye kule Mwanza. Huyu mtu sijui ana nini. Yeye anasikia lakini ameshika maandiko. Yeye haoni maandiko ya Biblia kama unayo wewe, lakini anaisoma Biblia na ameshika wapi? Hapa. Juzi nilikuwa nabishana mimi sana kwa hoja za issue za uungu, lakini namshukuru Mungu tayari amesimama, ameshuka chini na atakuwepo ndani ya semina ambayo atakuifanya Mwanza. Bwana asifiwe. Lakini ni mshangaa kwamba anawezaje, haoni lakini anaweza kuwa na hifadhi maandiko matakatifu. Sasa Yesu anasema kwamba alikuwa anawaambia Mafarisayo kuna wengine wana macho lakini hawaoni, na kuna kipofu lakini ameamini mimi ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa hiyo tupo katika wakati mgumu wa historia ya mwanadamu. Sasa huu nabii ambao tunaosoma, hasa sisi ambao ni Waadventista, tumefundishwa mambo mengi ya kiunabii, lakini siku hizi ingawa mambo haya hayazungumziwi sana, na ukiona hayazungumziwi sana ina maana tumewekeza duniani. Mambo unaposoma mambo ya wakati ujayo, wengi wanakuwa wana hofu fulani, sababu wana vitu ambavyo wanataka kuvifanya. Lakini sasa naomba tukaze moyo konde, nataka niweke kipengele kidogo tu cha msingi ili tuweze kuelewa kile ambacho tunapaswa kukielewa katika wakati wa mwisho. Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza inasemaje hapo?
Anasema Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako,
Ndio. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye wapi?
upande wa wana wa watu wako,
Mikaeli jemedari mkuu anasimama upande wa wana watu Yani watu wa Danieli.
wako.
Ehe.
Anasema, na kutakuwa na wakati wa taabu,
Ndio. Na kutakuwa na wakati wa taabu,
mfano wake haukuwapo
mfano wake haukuwapo
tangu lilipoanza kuwapo taifa,
tangu ulipokuwepo kuanza taifa, hata wakati huo.
hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Watu wako wataokolewa. Kila mmoja ambaye ataonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Kile.
Ehe. Endelea.
Mstari wa pili anasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele,
Tena wengi wa hao wataamka, wengine wapate uzima wa milele,
wengine aibu na kudharauliwa milele
wengine aibu na kudharauliwa milele.
milele.
Aibu na kudharauliwa milele. Sasa kuna mambo ya msingi hapo kwamba kuna wakati ambao utafika utakuwa ni wakati wa taabu ambao toka limekuwepo taifa, yani kuanzia Adam mpaka leo, huo wakati haujawahi kuwapo. Sasa maliza naandiko hapo chini.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi
ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele,
wengine wapate uzima wa milele,
wengine aibu na kudharauliwa milele.
wengine aibu na kudharauliwa milele.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga.
na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Watafanywaje? Watang'aa kama nyota milele na milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa utachagua wewe upo katika anga ipi, ya kudharauliwa ama ya kung'aa kama nyota milele na milele. Kuna fufuo mbili, ufufuo wa uzima na ufufuo wa aibu. Kwa na haya mambo yote yatatukia ama kuja wakati wa taabu. Wakati wa nini?
Taabu.
Na hii taabu, Ibilisi amejipanga kuingiza ulimwengu katika shimo kubwa sana. Mtu mmoja kusoma kitabu cha Enlightening, yani maandiko ya awali, anasema alionyeshwa ndoto, akaona treni ya kasi ya umeme. Sijui kipindi hicho alikuwa anatumia gari moshi, sijui mambo ya umeme aliona wapi, labda maono. Nadhani mnaelewa SGR eh? Sina kasi tena, hii hapa ni mwendo mchache sana tuko nayo. Nenda kaangalie SGR za China, spidi, yani kwenda Dodoma hapo mzee mkatumia nusu saa au Mwanza. Alafu kuna mtu wa kishetani ndo anaendesha hiyo treni, alafu kondakta ni Ibilisi. Ni nani? Alafu alikuwa ni mkarimu, yani ni mtu mzuri, mkarimu sana, na amechukua watu wengi wamepanda ndani ile treni, mpaka nabii akauliza, ina maana ulimwengu wote umeingia kwenye treni? Kondakta akaambia, angalia upande wa pembeni. Sasa kuna kundi dogo linasafiri katika Yerusalemu mpya, lakini likiwa katika hali ya kudharauliwa, hali ya kukataliwa. Na mwisho wa ile treni, shimo kubwa ambayo Ibilisi anaenda kuwatia huko ndani. Sasa ni treni gani leo ambayo inawachukua watu kuwaingiza kwenye shimo kubwa la uharibifu? Maana mnyama hataki kwenda motoni mwenyewe. Tuko pamoja vizuri? Mnyama ama Ibilisi hataki kwenda motoni mwenyewe, anataka kuingiza dunia katika uharibifu pamoja naye.
Mwenyewe.
Hebu nipe andiko hili, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 17, nipe mstari ule wa 17.
Anasema, maana Mungu ametia moyoni mwao kufanya shauri lake, na kufanya shauri moja, na kumpa yule mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe,
Ndio. Kufanya shauri lake, na kufanya shauri moja, na kumpa yule mnyama na kumpa yule mnyama mamlaka yao, ili maneno ya Mungu yafanyaje?
Yatimizwe.
Yatimizwe. Sasa rudi mstari wa 8 hapo hapo juu. Huyu mnyama anaenda wapi?
Anasema, yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka Kuzimu
Ndio. Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, Na yuko tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima
Ndio ndicho ambacho Danieli anasema katika Danieli 12.
tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako.
Tangu kuweka misingi ya ulimwengu watastajabu. Alikuwako naye hayuko, Maliza.
Ndipo hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Ndio. Naye anaenda kwenye nini? Uharibifu. Tuko pamoja mpaka hapa? Kwa hiyo point inayokuja ni kwamba mnyama kuna kitu ambacho kitaenda kuushangaza ulimwengu na kitaenda kukushangaza wewe. Tuko vizuri? Kinakuja. Na ukiona hicho kitu kimekuja, ujue kwamba hilo ndio chukizo uharibifu, ujue kwamba mambo yamefanyaje? Yamekwisha kuwa. Alafu wale ambao majina yao hayapo kwenye kitabu cha uzima cha nani? Mwana kondoo. Sasa wale ambao wanaamini utatu, hapo ndipo unakosea njia hapo. Kitabu cha uzima cha mwana kondoo hawatakuwepo. Yule mnyama atawakabili na wataingia katika shimo la uharibifu. Hebu nisomee andiko hili kwanza, 24:15 kitabu kile cha Mathayo. Soma haraka haraka.
24
15.
Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Basi hapo mtakapokiona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile ambalo limenena na nani?
Nabii Danieli, limesimama katika patakatifu,
Limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
asomaye na afahamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu anasema kwamba tusome kitabu gani?
Cha Danieli
Cha Danieli. Mtu ukisoma kitabu cha Danieli utaelewa chukizo la nini?
la uharibifu
La uharibifu. Na hilo chukizo la uharibifu lilifanya mpaka mzee wa siku akaitisha hukumu mbinguni. Mzee wa nini?
wa siku mbinguni.
Akaitisha hukumu, maana kuna kitu ambacho kilisimama kikaitibua mbingu. Danieli 7 mstari ule wa kuanzia mstari ule wa 8, tuanze mstari wa 8. Tuanze tu mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Soma.
Anasema baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande
Ndio. Baadaye Natazama mnyama wa nne wa kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande.
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Maliza andiko. Umbo lake lilikuwa mbali na wale wa nini?
Wa kwanza.
Wale wa kwanza, wale simba, chui, dubu walikuwa ni secular state. Lakini huyu akawa na kitu kingine. Endelea na andiko.
Naye alikuwa na pembe 10.
Naye alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Ndio. Pembe nyingine ikazuka kati yao,
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Zikang'olewa kabisa.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu
Na tazama, Na kinywa kilichonena maneno makuu ya nini?
makuu
Endelea.
Anasema nikatazama, hata viti vya enzi vikawekwa,
Endelea. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi,
na mmoja aliye mzee wa siku amefanyaje?
Ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Endelea.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake kama moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Ndio.
Maelfu elfu wakamtumikia, na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake.
Wakafanyaje?
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Tulia kidogo. Hivi vitabu havikufunguliwa katika mnyama wa kwanza, si ndio? Wala mnyama wa pili ama mnyama wa nne, vitabu vikafanyaje?
Vikafunguliwa.
Vikafunguliwa. Hebu sasa soma mstari kwanza wa 23, rejea pale. Huyu mnyama huyu 23 na 24 hapo hapo. Tuangalie huyu mnyama huyu mpaka 10 inawekwa atakuwa amekula wapi? Soma andiko.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Akanena hivi, huyu mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya nini?
Dunia,
Kwa hiyo mnyama wa nne ni ufalme wa nne juu ya nini?
Juu ya dunia, ya dunia,
Juu kuna ufalme wa tano? Hakuna. Endelea.
Utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote,
Nao utakula dunia
yote, na kukanyaga na kuivunja vipande vipande.
na kuikanyaga Na kuivunja vipande.
Na habari ya zile pembe 10
Tosha. Na kuivunja dunia vipande Leo ukiangalia leo kuna Tanzania, kuna Kenya, kuna Uganda, Ujue hizo nchi hazijakuwa hapo.
vipande.
Kwanza kwenye Umoja wa Mataifa nyinyi hamtambuliki kama ni nchi. Nyinyi ni makoloni tu. Ameivunja dunia.
Vipande.
Nchi zamani kulikuwa kuna kingdom ndogo ndogo, kingdom ya Mkwawa, sijui ya Mangi, sijui ya nani. Zikavunjwa vunjwa, ikaundwa serikali inaitwa Tanganyika. Kwa pamoja? Ikaundwa serikali inaitwa Kenya, Uganda. Ni nchi ambazo zimeundwa, hazikuwepo. Hata ukisikia Middle East, Mashariki ya Kati, ni jina la kikoloni. Kwenye Biblia hakuna Middle East. Tuko pamoja mpaka hapa? Ukisikia Middle East imeundwa na Ufaransa pamoja na Uingereza ili kuweka ukoloni katika maeneo ya hapa ya Uarabuni. Hizo nchi zote unazoona Syria, sijui unazoona hizo nchi zinakuja, sijui zote unazoona pale, nchi unazoona pale ni nchi ambazo zimetengenezwa. Yordani ilikuwepo, Lebanoni ilikuwepo. Sijui naeleweka vizuri? Ziko chini ya makoloni. Lebanoni na Syria iko chini ya Mfaransa. Hiyo Saudi Arabia zamani kulikuwa inaitwa nchi inaitwa Hijaz. Hijaz ilikuwa ni pale Maka tu pale maeneo ya kusini mwa Arabia hapo. Ilitengenezwa ikawa nchi ikaitwa Saudi Arabia. Saudi ni jina la nani? La mfalme. Ilitengenezwa. Kwa hiyo zote ziko chini ya mamlaka za Europe. Inaeleweka vizuri? Maana Waarabu wana power. Nchi zote, nchi ambayo ilikuwepo kihistoria sana ni nchi kama China, Japan kwa upande wa Asia. Ndio maana Japani katika mpango mpya wa ulimwengu wa kiuchumi inaitwa cornerstone ya dunia. World Cornerstone, maana inaitwa ni jimbo la tatu likiwa peke yake, ingawa sasa hivi limeongezwa na North na South Korea. Inaeleweka vizuri? Kwa hiyo zingine hazitambuliki kama nchi, ingawa Japani ingawa nayo ilijitutumua kuwa nchi huru, lakini ikakutana na mkono wenye nguvu. Kwa nchi yoyote ambayo itajiinua kuwa independent, basi itakutana na power ya mnyama wa nne, itafanyaje? Itashushwa chini. Kwa sababu Irani ipo katika mkono wa kushushwa nini? Chini, sababu itaka ijiendeleze, ijiundie nguvu, independent power nje ya mnyama. Hebu nisome maandiko haya kwanza, Danieli 11, alafu tarejea pale 11 mstari ule wa 39, nisomee.
Anasema naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu
Nasemaje? Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu
kwa msaada wa Mungu mgeni,
kwa msaada wa nini?
Wa Mungu mgeni, Mgeni.
Wa Mungu. Maliza andiko.
Na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu,
Naye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu,
naye atawapa kumiliki wengi,
naye atawapa kumiliki wengi.
naye ataigawa nchi kwa rushwa, ataigawa nchi kwa rushwa.
Eti ataigawa nchi kwa rushwa. Sio kusema kwenye King James Version sema kwamba ataigawa nchi for gain, yani kwamba atakuwa anaigawanya dunia kwa maslahi yake mwenyewe. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini ukimkubali anakupa nguvu ya kumiliki wengi. Kuna mataifa leo yamewekwa, mfalme anawekwa ama kiongozi anawekwa kumiliki wengi, lakini ana pay homage for the beast. Tuko vizuri? Ataigawanya dunia kwa nini? Kwa rushwa. Je, niwaambie habari njema. Kuna kitu kinaitwa Club of Rome, kilianza mwaka 1992 na ilianza mwaka 1992 na ajenda ya climate change. Club of Rome inafanya kazi na Umoja wa Mataifa. Umoja nini? Mataifa. Club of Rome pia wanafanya kazi inaitwa WEF, World Economic Forum. Sasa mtu ambaye anasimamia World Economic Forum, tunafahamu juzi kwa kuna mkutano wa Davos, nakumbuka. Ina shida nyinyi msomi magazeti msomi. Hata mkiangalia mnaangalia movie tu. Vile movie sijui nini sijui sultani kama hivyo, angalieni dunia inaenda wapi. Sasa mkutano wa Davos unaandaliwa, ule wa Davos kule uliandaliwa na World Economic Forum, yani jukwaa la uchumi wapi? La dunia. Limeanzishwa na Klaus Schwab. Klaus Schwab ni Katoliki alafu ni Jesuit. Sasa amewezaje kukubalika na Umoja wa Mataifa na viongozi wa dunia wote wanaitwa kuweka mkakati wa kiuchumi wa dunia? Mkakati wa nini? Hebu sema mkakati wa uchumi wa kidunia.
Wakati wa kiuchumi wa dunia.
Rumi inakuzunguka, chukizo la uharibifu linausuru Yerusalemu. Watu wa Mungu wanausuriwa pasipo kujua. Utajikuta tupa tik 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 umenaswa katika mazingira ambayo hutaweza kutoka. Bwana asifiwe. Sasa hawa WEF na Club of Rome. Club of Rome wameigawanya dunia katika majimbo 10. Ningeweka hapa. Nimesema ile somo nitakuja kurudia vizuri. Nikasema acha nisiondoke maana huwezi kujua, naweza nikasafiri ndo ikawa bye bye. Ndio eh? Tusionane tena, ndio maisha yanakuwa hivyo. Lakini naomba Mungu tuonane tena. Nikasema acha niseme jambo hili. Imegawa dunia katika majimbo mangapi? 10. Maana yule mnyama wa Ufunuo 17 ana pembe ngapi? 10. Na zile pembe 10 zitampa yule mnyama mamlaka yake. Watapata mamlaka kwa muda wa saa hii moja. Alafu baada ya kupata watampa mamlaka yule mnyama ili afanye ajenda ya mwisho wa ulimwengu. Tupo katika kipindi kigumu cha mwisho. Watu wajielewe vizuri cha kusema. Majimbo 10, wewe hapa Tanzania, Kenya. Yaani nikasema wanaitwa sub-Sahara, tumegawanywa tunaitwa sub-Sahara. Yaani nchi ambazo ziko chini ya nini? Jangwa la nini? La Sahara. Alafu wakaitoa Namibia, wakaitoa na South Africa, wakaiunganisha na Australia. Nchi zilizobaki kasoro North Africa, Morocco pamoja na Misri, Algeria, Tunisia, hizo zimeshikanishwa na Middle East. Inaitwa ni jimbo la saba. Jimbo la ngapi? Sisi huku kwa umaskini tuko nao tumeitwa jimbo la nani? La nane. Lakini South Africa sasa hivi imejengwa na wazungu na Namibia imeondolewa. Tuko vizuri eh? Sasa jimbo la nane na jimbo la saba ndio majimbo korofi. Sasa hivi ndio yanachakatwa vizuri yakae sawa. Ukisikia hoja ya Abraham Accords, maana kwamba nchi za Kiarabu ama nchi za Kiislamu za North Africa pamoja na Middle Eastern zikubaliane na mkakati wa mamlaka mpya inayotengenezwa pale Jerusalem. Wapi? Ndipo itakuwa ni makao makuu ya jimbo la saba, jimbo takatifu, jimbo la manabii, jimbo la mitume, linaitwa Abraham Accord. Kwa Irani imekataa nini? Abraham Accord. Maana yule mtoto wa Shah ambaye anatarajiwa kupewa nchi ya Iran amesema akiwa rais wa Iran, ajenda yake ya kwanza ni kujiunga na Abraham Accord. Maana Trump anamwambia wale viongozi, mkikubali matakwa yangu mtakula mema ya nini? Ya nchi. Lakini mkikataa, vikwazo vya kiuchumi pamoja na nguvu za kijeshi. Tuko vizuri eh? Hebu nisome andiko haya vizuri. 13 kitabu cha Ufunuo, nisomee mstari wa 17. Alafu
13:17 Anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile.
ndio. Kwamba mtu awaye yote Tuanze mstari wa 16.
Anasema naye wafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Naye wafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, Ndio.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza yaani jina la mnyama yule ama hesabu ya jina lake. Jamani, tuko pamoja? Yaani mtu usiweze kuuza wala nini?
Kununua.
Leo Irani anauza na kununua, kaachiwa tu chakula kingine ili wasife njaa. Juzi akaanza kupenyesha mafuta yake kule kando kupitia treni aliyojenga China, reli ya treni ya Silk Road. Jamaa wameenda wakapiga maboari ya mafuta jana, juzi na jana, mafuta yanasambaa barabara katika bahari, na kuuza wala nini kununua. Lakini kuna kitu kimoja kiko hapo, hebu nisome mstari wa 15 hapo hapo.
Akapewa kutia pumzi,
Akapewa kwanza, tuanze kwanza 14.
anasema naye wakosesha wale wakao juu ya nchi
Awakosesha wakao juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akawaambia wakao juu ya nchi, juu ya nchi,
Anawaambia wakao nini? Rudia kidogo, wakao nini? Wewe unakaa juu ya nchi, ukae juu ya nchi.
juu ya nchi,
Anawaambia wakao juu
ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama
kumfanyia sanamu yule mnyama
aliyekuwa na jeraha la upanga,
aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi,
naye akaishi, akapewa kutia pumzi
akapewa kutiwa pumzi
katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, Inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama huyo mnyama Wauawe.
Hata ile sanamu ifanyaje? Wakao wafanyeje? Wauawe. Wale viongozi wa IRGC waliondoka, eh? Kina Ayatollah waliondoka, eh? Ayatollah aliondoka,
Umeondoka.
Mbona mtaka kusema au nyinyi pro Iran? Yaani wameua safu ya viongozi 250. Viongozi
250.
250. Sasa usifikiri kwamba siku wakiamua kwa upande wa pili watashindwa kukuchukua, na watakuchukua na watakufunga na watakuua. Na walisema juzi, hakuna popote ambapo hatuwezi kumchukua mtu. Hakuna popote hatuwezi kumchukua nani? Wewe ukijificha ukiweka sijui mnahitaji ile kwenye simu yenu mnaweka nini ile? Ah, si kindege, kuna kile kitu pale kunawekaga hichi kwa tumezibwa internet hapa tunawekaga hicho nini? VPN. Nikiwa na VPN utajua niko Saudi kama niko Mwanza, niko Japan. Aliyeunda VPN ni nani? Si ni Marekani? Yaani aliunda kuwasaidia watu ambao wanataka kuwatumia kwa namna wanataka mwenyewe. Kila kitu wanacho. Wewe unatumia Google.
Ndio.
Unajua Google najua ni Marekani. Alafu na mitandao yote Facebook, Meta, kila kitu ni ujasusi. Hao akina Mark Zuckerberg sio hao wamiliki wa hizi mitandao. Hao si kwamba ni yao, si yao. Hao umewekwa tu. Hiyo ni mifumo ya Marekani. Yaani ukiingia kwenye Gmail unajiandikisha kwamba ni privacy. Iko privacy. Jana kwa simu moja kuna kitu ukifungua hapo kwenye simu yako inakuonyesha mpaka umeenda choo gani kuingia, majira gani na saa. Hiyo simu yako unaiona. Yaani watu tumeenda kule kuinjilisti, inajua tumeenda Handeni, tumetoka saa ngapi, tumelala gesi gani, kila kitu. Maana magaidi hawatumii simu. Tumii simu. Akitumia simu tu wanayo. Kwa hiyo wana system tata duniani. Kwa hiyo huyu mnyama dogo hapa.
Yeah, okay.
Make America greater again. MAGA, make America greater. Huyu mtu tunamdharau sana, eh? Si ndio eh? Na dunia inafanyaje? Inamdharau. Trump. Trump card. Trump card. Karata anayoicheza huyu mzee ni karata moja ambayo iko very technical. Iko very technical. Na sasa hivi zile nchi zote za ujamaa za nini? Ujamaa fulani zinaondolewa. Zinafanyaje? Ndio maana akasema baada ya Iran anakuja wapi? Cuba. Cuba ilipona kwa sababu kipindi kile, kwa sababu aliambiwa na subiri kwanza, nani yule aliyekuwa rais wa Cuba nani? Unamkumbuka? Huyu nani huyu alikuwa nani? Maarufu sana. Fidel Castro. Fidel walimwambia wewe mwache kwa sababu Fidel Castro bloodline yake ina damu ya kipapa. Nini? Damu papa. Jesuit. Ndio maana anasema huyo asiguswe. Lakini baada ya sasa kuondoka Cuba, lazima waimodelate iingie kwenye jimbo inaitwa Western Hemisphere. Kwa kila kitu hapa kitaenda kupangiliwa upya kwa maslahi ya mpango mkuu wa nini? Wa ulimwengu ambao unaratibiwa na WEF na Club of Rome. Club of Rome. Sasa haya mambo mimi siyasemi sababu si conspiracy theory, si njama, ni mambo ambayo leo tunafanyaje?
Tunayaona maana katika WC 7 anatuambia utakuwa hauna hela mfukoni lakini utakula. Yaani maana yake ushalipiwa. Yaani utakuwa hauna hela mfukoni lakini utakula. Unakulaje? Kwa hiyo kuna vitu vinaandaliwa maalum. Bwana asifiwe. Ambao utakuwa nacho mfukoni mwako ukienda pale supermarket, na kila katika mazingira hayo utapata nini? Chakula, lakini umelipiwa. Hivi anayekulipia anakupa bure? Sikia maandiko haya. Mathayo mnaipenda, tunaiona sana, mnaisoma 4 mstari wa 9 na wa 10. Somea. Yesu alikutana na challenge. Soma maandiko haya.
Akawaambia, haya yote nitakupa.
Akamwambia, Kwanza kwanza mstari wa ngapi?
4:9.
Kwanza wa 8.
Anasema Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Ndio. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, Haya yote nitakupa,
maliza, na fahari yake, akamwambiaje? Haya yote nitalisi, nitafanyaje?
Nitakupa, Ukianguka kunisujudia,
Nitakupa. Ukianguka tu ufanyaje?
Kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Inatosha. Kwa Yesu akamkimbiza. Akamwambia fahari yote ambayo ya ulimwengu, si ndio imeandikwa hivyo?
Ndio.
Kwamba yote nitafanyaje?
Nitakupa, unisujudie.
Lakini Unisujudie. Kwa yeye mambo yote haya utakaolipiwa, lengo ni nini?
Kusujudia.
Umsujudie. Na si kwamba anasema kwamba si vyake, ni vyake. Na Yesu aliaccept hiyo fate ya Ibilisi. 12:31 Yohana. Soma maandiko.
12
31.
12:31.
Inasemaje?
Anasema hivi. Anasema kwa sababu hiyo, nawaambia, kila dhambi na
Kwa sababu hiyo nawaambia, hapana, 12:31 Yohana.
Nimeenda Mathayo. Yohana 12:31.
12. Alafu naomba mkiwa mnasomea maandiko, mwe mnasoma Biblia, mnachukua Biblia. Mtakufa, uwezo wa kusoma Biblia utakuwa unaishia. Hamjui. Soma hiyo 12:31.
Anasema
Nasemaje? Sasa
hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Rudia kusoma vizuri.
12:31.
Ndio.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Atatupwa wapi?
Nje.
Tunaona kwamba mkuu wa ulimwengu huu ni nani?
Shetani.
Si shetani?
Ndio.
Na amemwambia Yesu kwamba haya yote nitafanyaje?
Nitakupa.
Nitakupa. Kwa hiyo ndio mpango unatengenezwa na WEF, mawakala wa Ibilisi duniani, kwamba wewe unakuwa huna hela mfukoni lakini unafanyaje? Unaishi.
Unaishi.
Sasa niambie Bwana Mason, huu mkakati ukianza kufanyika tutapona? Njaa ilivyo nyingi hivi, njaa ilivyo nini?
Nyingi.
Na mfano tu ikitokea hata ile nini, itokee tu kwamba kule Arusha, mnakumbuka Makonda alikuwa anagawa nyama. Nikashangaa wale jamaa tulikuwa tunaona ni watu ambao tunawaaminia ni watu wa kora, lakini walipanga foleni, wanataka nini? Nyama. Nyama tu. Waisraeli nyama ikataka kurudisha wapi? Misri. Nyama. Yaani ile fahari, ule ukoloni ambao walikuwa nao miaka 400. Wakasema bora tukaishi kwenye ukoloni, lakini tumekula nini? Nyama. Ni wachache ambao wanataka uhuru wa kweli. Hata leo kuja hapa sasa kibanda kidogo hichi kumtafuta Mungu, tumejikana nafsi. Ngao bila mchana leo limetutengeneza kweli kweli. Bwana asifiwe. Lakini hatua ambayo tumeipiga ni hatua kubwa, kitendo cha kujikana nafsi, sababu wengi leo tunapenda fahari ya majengo mazuri. Uongo kweli? Wakati tunafundisha hapa ndoa, mtu anakuja anasema he, humu humu. Angalia sana mtu fulani. Humu. Kwa dunia inapenda, oh, sasa tufanye mpango hapa. Tulete hiyo waya kwa chachi. Alafu inabidi naomba watu wa idara ya matengenezo tuweke hapa socket, nataabika sana. Hiyo hiyo, hiyo hiyo ndio hiyo, huo waya. Ndio uroshika. Kizima tunakuwaka hapa ni baraka.
Asante Mungu, tuendelee. Sasa nyama ikataka kuwarejesha wapi?
Misri.
Misri. Je, niwaambie habari njema. Kwa sababu ya ziki. Sababu ya nini? Wengi taikana nini?
Imani.
Si mnakumbuka kwamba katika ile 6 Yohana watu wengi walimfuata Yesu sababu ya mikate. Tunafahamu? Alipopiga ujumbe walibaki wote, walikimbia. Kwa hiyo watu leo tunamfuata Yesu kwamba njoo kwangu, njoo kwa Yesu bariki, upate kazi, upate mume, upate vifungulio, ni sawa, mambo mema. Lakini kumfuata Yesu kwa kina cha moyo kwamba hakupe uzima wa milele ni swala la watu wachache sana. Je, niwakumbushe jambo moja. Unajua katika hukumu ya Mungu, wakati Waisraeli wako katika jangwa, kama Mungu angesema sasa namaliza kazi yangu, unajua ambao wangeingia ndani ya ufalme wa Mungu ni wangapi? Mnajua? Tunakumbuka walituma wapelelezi wangapi? 12. Wakaipeleleza nini? Nchi. Wakarudi na ukweli kwamba ile nchi ni njema, ina matunda, ina kila kitu, nchi njema kabisa. Lakini wale jamaa 10 wakasema kwamba lakini tumewaona wana wa nini? Wa Anak, majitu makubwa, manefili, watu wa zamani. Taifa zima likafanyaje? Likaogopa, likalia kilio. Yoshua na Kalebu wakasema hao ni chakula, twende tukaiteke nchi. Lakini watu wakaokota mawe kumponda Yoshua, kumponda Kalebu, kumponda na Musa. Mungu, utukufu wa Bwana ukajidhihirisha. Mungu akamwambia Musa, kaa kando na Yoshua na Kalebu na wewe niangamize hawa wote. Sasa kama ni hukumu ya Mungu, nani angeokolewa? Watu wangapi? Watu wangapi? Wote jana. Hofu. Sasa hivi imetengenezwa wana wa Anaki. Wana wa Anaki wapo. Wana wa Anaki ndio haya mataifa makubwa. Kwa pamoja kinao kina Slavu au kina WEF, kina Club of Rome, watu wa kutisha, watu ambao wana teknolojia kubwa. Na mtu ukiangalia hivi unasema hapa sitoboi, si ndio? Unaamua ufanyeje? Ujisalimishe chini ya matakwa hayo. Na kando tu hizo nguvu za kutisha, bado katika maisha yetu ya kila siku tunamwasi Mungu kwa sababu ya kitu nini kidogo tu, aidha kazi ama biashara. Unaweza ukaahidiwa kitu, mtu akwambia hicho usifanye, fanya hiki nikupe nini mtaji.
Pesa.
Anza kujipima kwa kitu kidogo kidogo. Yale majaribu makubwa yanapokuja yatakufekelea mbali. Jaribu la Yesu kupewa ulimwengu wote si jambo dogo, unafahamu eh? Si jambo nini dogo. Kwa maana Yesu aliishi miaka 30 ya kushinda majaribu. Miaka mingapi? Kutengeneza haki. Unajua kuna maisha ambayo unamwona Yesu ni ile miaka 3.5, uongo kweli? Mingine sema Yesu alikuwa katika kima na ki. Sasa ile miaka 30 aliishi vipi? Miaka 30 Yesu alikuwa anaishi kujiokoa yeye ili akuokoe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kujiokoa, maana kama Yesu angefikiria baya lolote kichwani mwake, wokovu ungefanyaje?
Maisha.
Ndio maana alipokufa akasema imekwisha kuwa. Mbinguni kelele zilipigwa, sasa kumekuwa nini?
Wokovu.
Wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila wale wa nchi na bahari. Lakini miaka 30 mwana wa Mungu anaishi kujikataa, kujikana nafsi. Yesu alikuwa ni mlanda mbao, unafahamu? Mlanda nini? Fundi seremala. Unajua leo tunaenda kwa fundi seremala, tunachongewa meza, si ndio? Tunatoa advance hapo tunapepea. Naye kashanunua material kibao. Sasa niambie fundi seremala akikuona, kuna maneno yetu bado tunaambiana. Sasa juzi nimefungua Facebook nikaingia, kuna wimbo mmoja unaimbwa si wa Chambe. Ndani nimeusikia. Sasa watu wamekwazika. Sasa niambie kitu kama hicho. Yesu anasumbuliwa na wanunuzi wake. Nyinyi si mnafanya biashara? Kuna maneno waga mnamwazia mtu mabaya, si ndio? Sema hili jamaa hili.
Kilikamata hivi.
Kuna tusi mnaliweka moyoni. Sasa unafikiri Yesu akupata majibu hayo? Na alipokuwa mpole, wewe unasema huyu zoba, si ndio? Lakini ikabidi sasa ajizuie.
Ile ubaya kwa mteja wake ili ulimwengu uweze kuokolewa. Niambie, Yesu aliishi maisha magumu au mepesi? Miaka 30 ya Yesu ilikuwa ni maisha magumu. Akiwa anasulubiwa pale anateswa, mtu mkorofi, yani wamemvalisha taji ya miiba imeshaingia ndani. Lakini jamaa mtu bado haelewi, mtu mkorofi anachukua fimbo moja anachapa chapa ile taji. Usifikiri yule mtu nakamchapa, ni ibilisi alimuingia akasema huyu wacha piga hivi tu baba, akasirika akushike shati. Kuna mtu nilikuwa naangalia juzi movie moja hapa ile Christmas hii Pasaka watu wanajisurubisha. Unaonaga hiyo kitu? Jamaa wamempa kichapo ndio Yesu bandia. Akazidiwa naye akasema niachie. Wewe unafikiri Yesu hakuweza? Alikuwa sawa sawa na nini? Na sisi. Alifanyiwa ubaya mwingi ili aasi, ili wokovu uvurugike. Kwa Yesu aliishi maisha magumu sana. Sasa wakati wa taabu utakuwa kama ule ule. Tutapewa taabu, alafu unaambiwa usitukane. Unaambiwa usiwaze ubaya kwa yule. Unaambiwa umsamehe. Ni maisha magumu au si maisha magumu?
Magumu.
Taabu hiyo si kukosa chakula. Ni taabu kwamba mimi nimeukataa ulimwengu. Hiyo ndio taabu ya watu wa Mungu, si chakula. Nimeukataa nini?
Ulimwengu.
Unajaribiwa. Wewe unafikiri Yesu hakujaribiwa na wanawake warembo? Unafikiri hawakuwepo? Wewe unajua kipindi cha Nuhu wanawake warembo walikuwepo? Mpaka wana wa Mungu wakajaribiwa. Unafikiri Yesu hakujaribiwa? Alijaribiwa katika mambo yote ambayo sisi tunajaribiwa, lakini alikaa. Hiyo ndio taabu ambayo watu wa Mungu tutaenda kuipitia. Bwana asifiwe. Kukataa ulimwengu. Lakini Mungu atakuja kuwapa taabu, watu wanapata taabu. Sasa naomba tuweke msingi huu mmoja ili tusisahau somo letu. Ibilisi anataka kufunga kitabu. Muda wake wa kutawala dunia umeenda kuisha. Yaani kifupi, saa yake aliyopewa imefanyaje? Imefika. Si mnakumbuka walipomuona wakasema Yesu mmoja kutuangamiza kabla ya muhula wetu.
Ndio. Wetu
Sasa muhula wake umefanyaje?
umeisha.
Umefika, kulingana na takwimu na data za maandiko. Kwa mtu yeyote ambaye anasoma kwa umakini na utulivu atajua muda wa Ibilisi umefanyaje? Sasa hivi namuona kama anahangaika, mara yuko Marekani, yuko Vatican, yuko China, yuko yaani anahangaika na misele mingi, anazunguka, maana muda wake umefanyaje? Umeisha. Au umeingia nenda, Mungu ameblock haya, anachanganyikiwa, ana attempt. Na unataka kujua anahangaika, angalia moyo wako unawaza nini. Moyo wako unafanyaje? Akuachii salama, anakusonga, anakusonga ili ahakikishe kila mtu yuko upande wake. Na strategy ambayo anaitumia kwa sasa ni uchumi. Ni nini?
Uchumi.
Uchumi. Watu wengi wanauza roho zao kwa shetani kwa sababu ya uchumi. Leo mnamshangaa Suri anasema kwamba kuna kupata pesa kwa majini. Anawapata wangapi? Yeye ni mateka, na kupitia yeye watu wengi wanatekwa kupata pesa kupitia nini? Majini. Kina Snabu, mimi nawafuatilia sana wale jamaa. Ni very smart people. Ni very smart. Hata mtu mmoja akaniambia, Masawe, mfano nipige simu watu tu tanashaka, nikamwambia mtumishi, wewe unaweza kuwa na crowd ya watu. Wewe unaweza kuwa unaongea vizuri. Tunaweza tukatengeneza mchakato, tukaandika barua pale WF, kuna mkwanja plus. Kwa sababu nasoma nikasema hilo jambo lio juu ya wako pale Arusha wana hela, wananicheka. Umechukua mamilioni billion of shillings ambao wanafanya eti mkakati wa kuondoa kubadilisha mazingira. Huu mkakati unakuja na pesa. Ndio maana maandiko yanasema, hebu rudia kitabu kile cha Danieli 11 mstari ule wa 39. Soma maandiko.
11:39 anasema hivi, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni.
Jamani, mnasikia vizuri? Huyo mpinga Kristo au yule mnyama atateka nyara ngome zenye nini?
Zenye nguvu Wa Mungu mgeni.
Kwa msaada wa nini? Kwa maana kama kuna ngome yenye nguvu, mwisho wa siku itafanyaje? Itasalenda. Maana nyuma ile power yuko Mungu Sasa Mungu mgeni nani?
mgeni.
Si ni Ibilisi? Sasa kwa mtindo huo Iran itapona? Labda kama ipo kwenye ajenda. Sawa sawa? Lakini wanaumizwa kila siku. Tanzania itapona? Ndio maana watu wa Mungu wanapaswa kuwa washauri kwa viongozi wengi, ili tuwashauri vizuri, waangalie dunia inaenda wapi. Kama Nebukadnezar alivyokuwa na Daniel, kama Artashasta alivyokuwa na Nehemia, kama Farao alivyokuwa na Yusufu. Watu wa Mungu ndio dira ya kuona ulimwengu unaenda wapi. Rafiki zangu niwaambie, tuweni dira. Tuweni nini? Usikae kizembe na watu na washikaji au wapi dili la mbinguni. Bwana asifiwe. Yaani unapeana madili lakini unashindwa kuwapa dili. Na ukiwa na marafiki huwezi kuwapa dili la mbinguni, wewe ni mateka. Yaani wao wanakupa dili lakini dili la mbinguni ufanyaje?
Wapi?
Wape dili. Bwana asifiwe. 18:5 Matendo. Je, nikufundisha namna kuwapa dili watu.
18:5 Anasema hivi.
Nasemaje?
Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo kasongwa sana na lile neno,
Ndio. Paulo akasongwa sana na lile neno
akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo.
Yesu Yesu ni Kristo. Je, niwaambie kama usongwi na lile neno, yaani unakaa na watu usongwe na nini? Na lile neno linakusonga, uwaambie watu ni Kristo Yesu anaokoa, umeisha. Mimi nakwambia ukweli. Umefanyaje?
Maisha.
Unatakiwa ukikaa na watu usongwe.
Songwe.
Maana watu wa dunia hawaoni haya. Sawa sawa? Usongwe uwaambie lile neno.
Neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tuna kumaliza haraka, muda umeisha. Nataka sasa nikwambie kitu kwa haraka haraka. Tuanze hapa. Kwa kipande stejini hapa. Okay, si ni sasa kuna kitu kinaitwa, nimesema nguvu ya upapa duniani na mipango yake ya kutawala nini? Dunia. Ingawa tumesahau lile andiko la 7 Danieli, si ndio mstari wa 9, usisome kwanza, ndipo tunielezee kwamba utawala wa mwisho ndio ulifanya mamlaka ya mbinguni ya mzee wa siku ifanyeje? Ishuke. Ili hukumu iwekwe na yule mnyama akakamatwa akauawa. Sasa ila kama mnyama hajauawa anatamani kwenda na watu lundo katika mambo haya. Sasa kuna kitu kimoja hapa, naomba huko mnaona sio? Nguvu ya upapa duniani, mipango yake kutawala duniani. Ingawa unaona wengine wametuma comment za hasira, lakini naomba nivumilieni kwa sababu utakuwa na hasira kwa sababu hujasoma. Wewe utakiwa uulize swali. Nasema hivi, upapa una nafasi gani kwenye jukwaa la kisiasa? Kwa wapi? Tunafahamu Ulaya ni Rumi iliyogawanyika. Hapa kuna ukweli fulani. Mtawacha Wakatoliki wajisemee mwenyewe. Nasema hivi, many non-Catholics fear us as a political organization and are afraid that the Catholic Church will dominate and rule. We are working quietly, seriously, and I may say effectively to that end. Maana yake ni kwa Kiswahili, watu wengi wasio wa Katoliki wanatuogopa. Hii ni it was the Catholic Magazine, The Missionary, June 1999. Watu wengi wasio wa Katoliki wanatuogopa kama shirika la kisiasa na wanaogopa kwamba kanisa Katoliki litatawala na kuongoza. Tunafanya kazi kimya kimya, kwa makini na labda kusema kwa ufanisi. Kwa maana hiyo wamekataa kukubali. Na mimi nikuulize swali moja hapa kwetu, hapa
Kwetu
nguvu gani ambayo ina challenge dola?
Rumi
Shida unaweza wakakamatwa hapo
wakamatwa
Kongo. Hii ni power. Hata juzi nimesema kwa video sijui nimedownload nimeiweka wapi. Anasema huyo, amesema huyo padri, sema kanisa la Katoliki ndio limetengeneza serikali nyingi za dunia. Yeye ndio mlezi sasa nyingi. Ndio mlezi wa serikali za nini? Ni Mswahili wa hapa, hiyo video si nimeweka wapi?
zote za dunia.
Ni mlezi wa serikali zote.
Tuliona.
Eh?
Tuliona.
Mliona video? Eh. Sasa kaongea bayana. Sasa tena amekosoa hii yetu.
Mimi siniolezi, mtu anajichukulia kulikosoa kanisa Katoliki, anasema mwenyewe. Sikia vizuri. Anasema huyu ni Pope Leo, Pope Leo wa 13. Pope Leo wa 10 na ngapi? Ah, 13. No, huyu alikuwa ni Papa Pius, sorry. Huyu wa kwanza. Wanasema wenyewe, the supreme duty of Catholic is to obey the Pope and seek every way, and especially by means of the ballot, to render the Catholic policy effective in this country. Kwamba jukumu kuu la Wakatoliki ni kumtii nani? Ina maana hilo ndio la kwanza kwa kila Mkatoliki, kumtii nani? Rais wako ndio baadaye. Na kutafuta kwa kila njia, hasa kwa njia ya kura, kufanya sera ya Katoliki kuwa na ufanisi katika nchi hii. Nyinyi mnaelewa vizuri? Naelewa vizuri? Kwa njia ya kura lazima, yani niwaambie habari njema, toka nchi imeanza kuwepo, tuna rais na Sabato, tuna rais Mpentekoste, tuna rais gani tunaye hapa? Ni kubadilishana. Na Islam ni tawi la pili la nini?
Roma.
La Katoliki. Kuna kitabu nimekupa hapa. Huyo Hadija akisifiwa na Farsi kwamba alikuwa ni Mkatoliki safi, pamoja na Waraka bin Naufal, nao ndio walimsaidia Muhammad kuwa nani?
Tume.
Mtume. Inauma huko juu imeingia tunasikiliza inauma. Huyu mzetu. Sema hivi.
Ndiye.
Sikia nukuu. Hii ni Pope Leo wa 13, Encyclical Letter ya 1890. Huyu Papa Leo, huyu wa 13, sawa? Huyu ni naongelea wa 13, huyu ni wa 14, tunafahamu? Sasa kaangalia mapapa Leo yule wa kwanza, Papa Leo wa kwanza, ndio Papa Leo mkuu. Alifanya nini? Huyo ndo alipambana akatengeneza mfumo wa kipapa ambao unauona leo. Papa Leo wa kwanza. Ndio kipindi hicho mataifa mengi yalikuwa yanapambana, lakini akasimama kati ya mihimili ya mataifa yanayopigana, akatengeneza uimara wa kanisa Katoliki na akasema kanisa Katoliki ndio linapaswa kurule siasa za nini? Za dunia. Papa Leo wa kwanza. Kwa huyu alipochukua Papa Leo wa 14, si kwamba anachukua kwa ajali, wanachukua majina kufuatana na ajenda. Papa Francis alichukua jina la Francis wa Assisi ambaye alisema kwamba jua ni dada yangu, mwezi ni kaka yangu, nyota sijui ni mdogo wangu, na simba ni ndugu yangu, kwamba wanyama wote si ni ndugu, na wanyama ni ndugu, na mazingira ni ndugu, kwamba tuyalinde mazingira ili yatulinde. Na Papa Francis alikuwa ni papa wa nini? Wa mazingira, papa wa climate change. Sasa ajenda gani zilipitishwa? Kwamba dunia ipumzishwe kwenye climate change na ipate pumziko la Jumapili na WEF, Club of Rome, Umoja wa Mataifa. Na Trump anasukuma huko sasa hivi. Sikia vizuri hapa, anasema Papa Leo. All Catholic must make themselves Wakatoliki wote lazima wajisikie kuwa wahusika watendaji katika maisha ya siasa ya kila siku katika nchi wanazofanyaje. Ujiona leo kuna ugomvi kwamba lazima tuongee siasa, unafahamu? Siko tu hivyo, hiyo ni order. Wakatoliki wote wanapaswa kutumia uwezo wao ili kusababisha katiba za nchi ziwe mfano wa kanuni za kanisa. Ni Papa Leo 15. Papa Leo na wao wanatokea, na hapo huyo alitokea wakati huo 13, wakati mataifa yanasuguana, wakati ukomunisti unainuka, ujamaa na ubepari ilikuwa ni vita, ndio akaunda kinaitwa Lilovarum Lorum, neno la Kilatini, namna ya kutengeneza uchumi wa dunia uweze kuondoa conflict zote. Ndio maana umekuja na WEF kama solution la kuleta compromise ya ubepari na ukomunisti ili dunia iwe na nini? Na amani. Na China imekuwa jaribio la kwanza. Sasa hivi WEF inasema dunia nzima wapate utaratibu wa nini? Wa China, kuchakata uchumi wa kibepari na uchumi wa kijamaa uwe na fungati moja, na serikali iwe mdhibiti wa dhamiri, na uchumi ingawa unakuwa huru, lakini unakuwa under control, under government control. Ndio uchumi unaokuja duniani, mfano wa China. Na mfano mpaka hapa ambao utapewa bima ya afya bure, mambo ya bure bure itakuwa mengi unagharamikiwa, lakini lengo ufate utaratibu wao. Maana leo sijipinga na waambia wa China mnamchagua nani?
Yesu au mimi niwapa huduma za afya, mimi niwapa chakula. Maana sasa hivi kuja China, ukiwa na kanisa kama hivi lazima weke picha ya XGP msikitini ama kanisani. Kwa serikali zitaenda kutawala dhamiri za nani? Za wanadamu, kwa lengo la uchumi uwe bora kwako na kwa wananchi wote. Sikia vizuri Papa leo anachosema. Wakatoliki wote lazima wajisikie kuwa wahusika. Ndio hivyo. Endelea hapa. Sikia hii ni kasisi wa Katoliki Entofera, mhariri wa jarida la Katoliki la Western Watchman. Anasema hivi, aliandika mnamo Juni 27 mwaka 1912. Anasema hivi, tuambie kwamba katika mgogoro kati ya kanisa na serikali ya kiraia tunachukua upande wa kanisa. Bila shaka tunafanya hivyo. Kwa nini? Ikiwa serikali ya Marekani ingekuwa katika vita na kanisa, tungesema kesho kuzimu pamoja na serikali ya Marekani, and to hell with the government of the United States. Ikiwa kanisa na serikali zote za ulimwengu zingekuwa vitani, tungesema kuzimu pamoja na serikali zote za nini? Za ulimwengu, kwamba to hell with all the government of the world. Maana yake nini point hii? Kwamba serikali yoyote ambayo inafanya vita na kanisa inaenda wapi? Kuzimu. Iwe dunia, kwamba kanisa ni la kwanza. Muda ni mchache, sababu hatuwezi ili somo natakiwa tufanye kuwa series. Lakini point ni nini ninachokwambia? Conflict sasa inayoendelea kati ya Rumi na Marekani, kati ya Rumi na nani? Na nani?
Marekani.
Ni nani atawale nini dunia? Na Amerika, hata juzi tumemsikia Papa Leo sema kwa Marekani kwamba wanaopigana vita watenda wapi? Jana mwe. Trump anasema peace through strength. Pope Francis anasema amani kupitia mazungumzo. Maana juzi katuambia hapa Afrika, kuja Afrika akasema kwamba Wakristo na Waislamu wakae chini wamalize tofauti zao kwa amani, na Wakristo waombee Waislamu, na Waislamu ni watu wazuri washikamana. Kwa sababu gani? Anafuata azimio la Vatican II la mwaka 64 65 kwamba Katoliki itaingia katika mazungumzo na dini zote ili wote tuishi kwa nini? Kwa amani. Maanake nini? Kwamba usihubiri yale yanayomkwaza mtu wa dhehebu lingine, hubiri yale ambayo yatawaunganisha, si ambayo yanafanyaje, yanawatenganisha. Lakini Tanzania tuna kamati inaitwa maliziano na nini na amani. Mnaliziana nini? Hebu naomba cha kitabu cha Ulimwengu wa Majini, kiko hapo, nisomee ukurasa wa 31. Nimepigia mstari hapo. Tunaliziana katika nini? Maana leo watu ambao wanapingana utaratibu wanaitwa fundamentalist, magaidi. Sasa tunachokiona sasa hivi ni mpango unaoandaliwa wa kumtokeza mfalme mwingine ambaye atatawala dunia si kwa nguvu za kijeshi. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa nguvu za nini? Ingawa leo kwa mkono wa kushoto nguvu za kijeshi zinatumika, lakini utakuja katika namna ambayo ya kipekee ambayo unaona kabisa wewe mwenyewe inafaa kuwa hivyo, hadi mwenyewe utakubali kwa sababu ya amani. Soma maandiko.
Anasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Ndio. Ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini.
Jambo hili Ndio.
Hatupingi.
Hatupingi.
Kwani majini ni miongoni mwao Wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'an na hawana mtume ila Muhammad.
Ndio. Wapo Waislamu ila na wana ila Sasa niambie Biabato, hapo tunaliziana katika nini? Sasa niambie wewe, ukikataa maliziano utafanyaje? Nadhani hapa Tanzania tunaona kuna maliziano yanatafutwa, si ndio? Kwa nchi vyama ambavyo vinakataa malizia vinachukuliwa hatua, si ndio? Sasa ndivyo itakuwa hivi kwamba tunaingia katika maliziano ya imani. Sasa tunaliziana katika nini? Hata juzi ameingia msikitini hapo, kaingia msikitini, hiyo video sijui nimeweka, nikuonyesha hapa. Huyu popo kaingia wapi? Msikitini.
Huu ni msikiti mkubwa nafikiri wa pili duniani. Haya. Sasa humo ndani ameingia msikitini kuhubiri Injili. Eh? Si kufanya maliziano kwamba tuishi kwa upendo na amani. Hiyo ndio injili ambayo inahubiriwa. Ndio injili ya Kijesuiti. Niambie, angeingia Yesu humo ingekuwaje? Au Paulo? Hebu nisomee 9:20 kitabu cha Matendo. Aliingia kwenye msikiti wa Wayahudi. Kwa sababu wanasema sababu ni msikiti eh? Sasa muulize Paulo. Anasema Paulo kwamba ni miongoni wa kuunda kanisa la Rumi. Sasa muulize sasa Paulo yeye alifanyaje? Soma andiko.
9:20.
Ehe.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi yeye ni mwana wa Mungu.
Kwamba Sasa niambie, ukiingia huko kwenye msikiti ukasema Yesu ni mwana wa Mungu utapona? Sasa ili ufanye maliziano ufunge mdomo, Yesu si mwana wa nani? Sasa juzi waliingiza pasta mmoja pale, pasta mmoja mkubwa Tanzania kwenye mkutano kama huu, kwenye kuomba sasa. Ikawa kibembe. So ukiomba lazima useme jina la nani? Yeye akapiga naomba kwa jina la Mungu.
Karibu.
Maliziano yanaua injili. Injili haipasi maliziano. Ndio maana mtu yoyote ambaye anaamua kuhubiri ya injili ya kweli lazima ajiweke, ajitangaze ni adui wa nini? Sema ukitafuta kuwa rafiki wa ulimwengu nipendezi mimi, lakini ukitafuta kuwa rafiki yangu mimi, nimewaita nyie rafiki, si watumwa. Kama unakubali kuwa rafiki wa Yesu, basi umetangaza kuwa adui wa nini? Sasa msikie Bwana Yesu kusema 7:7 Yohana. Yaani mambo yako wazi tu. Hii injili Bwana ni kujikana nafsi. Sasa Masawe anahubiri nini?
Anasema
Watu wanajua wanavyochambua kule mtandaoni, hebu wanajua bado niko naunga mkono yale mambo mengine. Hapana. Ninakuchambulia uone kwamba Marekani ipo kwenye nini? Unabii, na kwamba ndio itakuja kuleta sanamu ya mnyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma andiko.
Anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi,
Anawaambia Mafarisayo, ulimwengu huwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi kazi zake
bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu.
Uko vizuri mpaka hapo? Kwa maana ukiwa rafiki wa Yesu utashuhudia ulimwengu kuwa nini?
Kazi zake mbovu.
Sasa ukisema kazi za ulimwengu ni mbovu, unakuwa ulimwengu rafiki wa ulimwengu.
Utakuwa adui.
Ndio maana yake. Maliza, anasema hapa. Sasa kwa hiyo hii ni power ambayo inakuja, nasema hivi. Sikia hii nukuu. Huyu Pope. The Church of Rome is kaa tu hapo hapo. The Church of Rome is one monarch over all the kingdoms, as the mind and soul of the body of the man, or as God in the world. Therefore, the Church of Rome must not only have the spiritual power, but also the supreme temporal. Kwamba kanisa la Roma ni ufalme mmoja juu ya ufalme zote, kama akili na nafsi ya mwili wa mwanadamu, au kama Mungu katika ulimwengu. Kwa hivyo kanisa la Rumi si lazima liwe na nguvu za kiroho tu, bali pia mamlaka kuu ya nini? Ya kidunia. Hiyo ndo Rumi inapambana kuwa. Tano. Mbona kuniambia zibaki tano, zibaki, unatoa ni wachache kidogo. Haya. The power of church is superior to the power of the state. Kwamba nguvu za kanisa ni kuu kuliko uwezo wa nini?
Serikali.
Wa serikali. Sijui naeleweka vizuri? Hiyo ndo madai ya Rumi. Nasema ni pembe ndogo ambayo inajiinua juu ya nini? Ya falme. Nasema kwamba kwa sababu muda umeisha, hapa tunisome nukuu hii moja. Kwa nini Rumi inatumia serikali? Chukua kile kitabu kile, kwa nini Wakatoliki wachukie? Nikichukua kitabu pale, mlete. Sema it was interest to me that the Pope said to me, yani kwenye kiongozi Kaisar wa Ujerumani. On this occasion that Germany must become the sword of the Catholic Church. Nasema kwamba Rumi inatumia serikali za dunia kama upanga wake. Kwa serikali yote ambayo inakataa kuwa upanga wa Rumi inakuwa adui wa nini? Wa Rumi. Kwa maana German ilitumika kuwa upanga wa Rumi. Kwamba huyu ni kansela wa Ujerumani anasema hivi, lilikuwa jambo la kupendeza kwangu kwamba Papa aliniambia katika tukio hili kwamba Ujerumani lazima iwe upanga wa kanisa nini? Katoliki.
Ndio maana yule mnyama wa pili anafanya mapenzi ya mnyama wa ngapi?
Kwanza.
Akiwaambia dunia nzima wamfanyie sanamu mnyama wa nini?
Kwanza.
Na atapewa pumzi kutii ili sanamu inene na kuwafanya hawa wakao juu ya nchi wafanyeje?
Waisujudie.
Waisujudie. Na ambaye anakataa afanyeje? Auawe. Sanamu ya mnyama nini? Ni utawala ule ule mnyama wa kwanza wa kipapa, kwamba utawala wa kipapa ule wa Middle Age utarudi katika ulimwengu huu, na umeanza kurudi. Iangalie China, ndo sura yake. Conflict ya Rumi na China ni moja. China inakataa kulitambua kanisa la Rumi kuwa master. Kuna mgogoro. China inateua mapadri wake, kama mapadri 10 au maaskofu 10 nataka iteue, China inateua watano, basi itateua ngapi? Watano. Kiburi. Mara ya kwanza ilikuwa watatu kabisa, wanateua wao. Francis akafanya mazungumzo, wakateua 10 kwa 10, 5 kwa 5. Kwa sasa hivi wanataka China inyamazishwe. Ndio maana hii vita unayoiona imeanzia Panama, imeanzia wapi? Ikaja Venezuela, inakuja Hormuz ambayo tuko sasa. Kwa nini? Panama ilikuwa ni mkondo wa bahari ambao unapitisha uchumi mkubwa, na China alikuwa ameteka, wamemnyang'anya. Venezuela alikuwa anachukua mafuta asilimia 80, wamemnyang'anya. Sasa hivi mafuta aliyobaki nayo ni mafuta ya Irani, anachukua kwa asilimia 40. Sasa hivi nao wanamnyang'anya. Ili China awekwe chini. Juzi wamemwambia na Trump, usimpe Iran satellite za kulenga shabaha, na ukimpa naua soko lako la kuuza bidhaa zako Marekani. Pia sitafanya ziara ya kusaini dili kubwa. China amebidi asimpe Iran. Leo ziara inaenda kwa Marekani, inaenda pale China. Wamemwambia kwamba akubali tu kwamba anunue mafuta kwa chini ya utaratibu wao, lakini aachane na Iran. Kwa China wanaisukuma ili ikubali au itambue Vatican kuwa master state of China. Na mwaka karne ya 16 nenda kasome kama unasoma historia. Karne ya 16 nini kilifanyika China? Jesuits ndio waliunda ile mfumo wa serikali. Hata Mao Zedong mwalimu wake ni Charles Harding ambaye ni Jesuit. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika huku mnaona Marekani, lakini nyuma pazia nini? Roman Empire. Kwa hiyo Marekani ile ya awali imewekwa down, imeingia power nyingine ambayo inaandaliwa leo kuinuka kwa taratibu na kutawala dunia. Sasa naomba tu example. Wakati nitapokuja tena, nendeni mkafanye utafiti wa mipango ya World Economic Forum na Club of Rome. Baada ya hapo tutakuja kuangalia ni kitu gani ambacho kita emerge kuinuka. Lakini la mwisho nisome andiko hili 13:8 Ufunuo.
13:8. Anasema, na watu wote wakao juu ya nchi
Anasemaje? Na watu wao wakao juu, wakati watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu
watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa
kila ambaye jina lake alikuandikwa
katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo
katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie,
Mtu akiwa na sikio afanyeje?
na asikie,
Mtu akiwa na sikio na afanyeje?
na asikie.
Kwa mtu yeyote ambaye jina lako alijaandikwa katika kitabu cha nani?
Cha mwana-kondoo.
Umefanyaje? Utamsujudia mnyama yule. Ili jina lako liandikwe, umwamini nani?
Kristo.
Kristo, na ufate na umfanye Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
yako.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nimeongea kwa uchache mambo makubwa, lakini tunataka tuendelee tena kujifunza mambo ya unabii. Naomba unisaidie pamoja na msikilizaji wangu wa mtandaoni na hapa katika kusanyiko. Mkono wako wa neema uwe nasi sote, ukatuongoze kufanya maamuzi sahihi na thabiti tunapokataa ulimwengu kwa jina la Yesu. Wengine wanashindwa kuelewa kwa sababu wanafikiri kwamba kukaa upande fulani na kukaa upande fulani basi utakuwa salama. Hapana, kuwa salama ni kuwa upande uchague Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Maana imeandikwa kwamba itapigwa filimbi na itatangazwa kwamba sasa kumekuwa wokovu na mamlaka ya Mungu wetu na Kristo wake, ambao watatawala milele na milele. Na sasa Bwana, Ibilisi anapoenda katika hatua ya mwisho ya ulimwengu huu ambao ni kuinua utawala uliolala, utawala ambao ulikuwepo na haukuwepo tena, umekuwepo, tunauona kwa macho yetu, sasa unapanda kwenda kwenye uharibifu. Kuna wakati ulipigwa vita na kunyamazishwa usizungumzie masuala ya siasa, lakini leo Bwana wetu ukitamka Ukikemea watawala wa dunia na kuwaleta katika mikono yake. Tunaingia kugumu, tupe ujasiri watu wako tuweze kutembea katika mashauri na kusimama imara katika upanga ambao unakuja juu yetu. E Mungu, tusaidie. Tunapochukua hatua ya kuondoka mahali hapa, mkono wako wa neema uwe pamoja na kila mtu, na watu wasiogope, bali wawe majasiri kwamba wewe upo pamoja nasi, wewe unatuongoza na tutashinda, na tumeshinda na zaidi ya kushinda. Kwa jina la Yesu tunakuomba, amen. Mungu awabariki. Haya. Tuna dakika chache zimebaki. Katibu, una jambo la kusema? Njoo, njoo, njoo. Kazina una sadaka shilingi ngapi ya vyombo?